Wa Bandari FC Mr. Twaha Mbarak.
Habari zenu wa Tanzania. Tunashukuru sana mwanzo kuwa hapa. Hiyo ni jambo kubwa kuweza ku expect mechi kama hii kuchezwa hapa Tanzania. Niko na mwenzangu Vice President Arafat ambao tumekuwa na uhusiano mzuri pamoja na President Engineer.
Ngoja nifanye hivi bwana.
Kwa majina mimi naweza kujitambulisha ni Twaha Mbarak. Mimi ndio naibu mwenyekiti pia wa Bandari, na tunashukuru kwa sababu ya uhusiano wetu tumeamua kwamba mechi hii tuweze kuicheza hapa Mkapa. Na kwa kweli toka tumetoka Mombasa tumefika, tunashukuru sana Young Africa vile wametuangalia, wametulipia gharama zote, hiyo ni pongezi. Na sisi pia tunasema siku moja pia tutaweza kuweka Young Africa kule Kenya tuweze pia kucheza nao, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Young Africa ni timu ambayo ni bora katika sio Afrika Mashariki, ni katika Afrika nzima. Ukiangalia ukubwa wake na utajiri wake vile engineer amesema, hiyo ni plus, na kwa sababu ya uongozi mzuri wa president na vice president na kamiti yake ndio Yanga imefika katika hadhi kama hii. Wenzangu wameongea hapa, lakini tunasema mchezo ni mchezo 11 kwa 11, na msishangae pia kesho tukishangaza Yanga, kwa sababu mliona Manchester United ikipigwa na timu gani? Grimsby ya daraja la chini, daraja la nne.
Daraja la nne.
Kwa hivyo mpira ni watu 11 na vile plani vile tutakuja nayo ni mbinu ambazo pia sisi tunataka kuzitumia. Na pia ukiangalia Bandari iko na wachezaji pia wa taifa wale ambao wamekuwa CHAN hii ambayo imekwisha juzi. Kwa hivyo tuko na wachezaji ambao wazoefu, tuko na foreigners pia kutoka Cameroon na tuko na Waganda pia. So ni timu ambayo sio timu ndogo. Ukikumbuka historia, tuliweza kuifunga Simba Sports Club hapa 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 Mkapa wakati wa SportPesa.
2-1.
So ni sisi pia tunajiamini kiuwezo wetu na tunaamini kwamba tunaweza pia kuleta mshangazo kwa timu ya Young Africa. Japo kweli kwa sasa ukiangalia ubora wa timu hizi mbili, Young Africa iko juu, lakini wakati tunaingia katika zile dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Ilikuwa ni faraja ya kiasi gani nyie kama viongozi wa Bandari kupata mwaliko huu na miongoni mwa klabu kubwa hapa nyumbani Tanzania kuja kwenye tamasha hili la siku yao?
Ni faraja kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni timu nyingi sana katika sio East Africa, Afrika nzima zinatamani leo kucheza katika Mkapa kwa sababu ya tamasha kama hii ya Mwananchi. Kwa hivyo it's a big honor, tuna appreciate sana, na kitu imefanya sisi kuwa hapa ni ule uhusiano mzuri ambao tumekuwa na president na vice president. Tumekuwa tukicommunicate kwa siku nyingi, tulitaka hii kitu ya happen long time ago, lakini kila kitu na mipango yake na imefika. Nilipokuwa kule London, President Engineer Hersi amenipigia akaniambia, mi naomba tucheze katika Mwananchi Day. Nikamwambia hiyo hata ushasema, hata nimekubali kabisa, na tunashukuru sana katika mwaliko kama huu.
Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu na usajili ambao umeufanya, lakini pia na kikosi cha timu yenu ya Bandari, unaona mnakwenda kupata testi sahihi kuelekea katika msimu mpya kimashindano.
Sana kabisa. Tunashukuru mwanzo kwa sababu ukiweza kucheza na Yanga pia unaweza kujipima nguvu kile kiwango chako cha, kwa sababu pia sisi tunajitayarisha katika msimu wa ligi ambao tuna siku kadhaa kabla ligi yetu kuanza. Young Africa pia wanajitayarisha kwa mashindano ya Afrika na pia ya hapa nchini. Kwa hivyo ni fursa kubwa ya kuweza kuangalia.